نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mazungumzo yangu ya dakika 15 yaanze na haya maneno ya Mungu yaliyoko katika Suratul Kahf aya 62. Falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha naswaba. Aya hii ambayo nimeisoma inaelezea msafara wa kielimu ulivyokuwa na tabu, ulivyokuwa na matatizo, unavyohitajia kujitoa muanga katika kutafuta elimu. Lakini tutambue ya kwamba pamoja na tabu ya kutafuta elimu, pamoja na changamoto kubwa ya kutafuta elimu, pamoja na kukosa raha kwenye kutafuta elimu, lakini pasi na ilmu hatutoweza kufanya lolote. Man arada ad-dunya fa alayhi bil-ilm wa man arada al-akhirata fa alayhi bil-ilm. Kwa hivyo ilmu ni tabu, kusoma si lele mama, mpaka kufikia mtu akawa ni msomi, ni mwana wa chuoni, ni profesa, ana PhD, ana masters, ni kazi kubwa ameifanya. Lakini pamoja na kazi hiyo kubwa, kama hatutopambana kwa ajili ya kuitafuta ilmu, tutambue ya kwamba hatutokuwa na dini wala hatutokuwa na dunia. Anayetaka dunia ni ilmu, anayetaka akhira ni ilmu. Nilikuwa najiuliza kwenye kichwa changu, kama hatutoitafuta ilmu kwa bidii na kwa hali ya juu, nani atafikisha ujumbe huu mzuri? Nani ataufikisha huu Uislamu uliokuwa sahihi ambao leo ni tunu ya dunia? Uislamu wa madhhab ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Allahumma salli ala Muhammad. Uislamu huu al-Islamu al-asil ni tunu ya dunia. Inatafutwa Uislamu wa namna hii, unatafutwa duniani. Leo nyinyi nyote mnatambua, pamoja na mawahabi kupanga taratibu zao, sijui mission, sijui vision, sijui nini, pamoja na mipango yote hiyo iliyopangwa na mapesa mengi kutumika, leo uwahabi umefeli. Leo imejulikana kwa aliyekuwa mbali na aliyekuwa karibu kwamba uwahabi ndio ugaidi. Yaani hakuna tofauti. Ukisema uwahabi unasema ugaidi. Ukizungumzia vikundi vyote vya kigaidi, sijui Al-Qaida, Jabhatun Nusra, Jaishu Sahaba, Al-Shabab, Boko Haram, vyote ni vikundi vilivyozalishwa ni mawahabi, ni magaidi. Kwa hiyo kilichobakia ni kipi? Kilichobakia ni Uislamu wa Ahlul Bait, ni Uislamu wa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndio Uislamu pekee unaoweza kuifanya dunia ikawa ni mahala panakalika, ni Uislamu huu. Kwa hiyo Uislamu tuliokuwa nao ni dhahabu, ni value, Ni jauhari, ni kitu cha thamani. Uislamu huu mnahitajia kuueneza kila mahala. Uislamu huu unahitajika. Nani hataki kuishi katika amani? Nani hataki kuishi katika umoja? Juzi nimetembelewa na bwana mmoja, na hii narudi kwenye umuhimu wenu wa jambo la ilmu. Bwana mmoja kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran anaitwa Dr. Murtadha Karimi. Ilmu. Amekuja kunitembelea. Bwana huyu ni Shekhe Muammam, ana kilemba kama vilemba vyetu vya kupendeza unavyoviona, lakini kilemba chake ni kilemba cha kwanza kimesajiliwa kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam kuwa ni lecturer katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad salam.
Bado haitoshi. Dr. Murtadha Karimi atakuwa ni lecturer wa kwanza, kama nitakuwa sijakosea, lecturer wa kwanza muajiriwa, yupo anafanya kazi chuo kikuu cha Dar es Salaam na kilemba cheupe cha Kishia. Lakini si hivyo tu, Uislamu huu, umuhimu wa Uislamu huu. Na kesho ana kikao pamoja na mkuu na askofu mkuu wa makanisa ya Katoliki Tanzania nzima. Haitaki swala watu hiyo. Man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirata fa alayhi bil ilm. Kwa hivyo Uislamu tuliokuwa nao, Uislamu wetu sisi ni Uislamu unaotakikana. Dunia inataka amani, dunia inataka umoja, dunia inataka mshikamano. Anayeweza kuyafunza hayo ni sisi. Kwa hivyo ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, jambo la ilmu ni zito, lina tabu, ni gumu.